Mchana mambo yake yanakuwa mepesi, hata mchana mambo yake yanakuwa lile mudiri litalifukuza tumsalie kiamu, msalie kiamu shekhe, mambo yake yatakuwa laini na mepesi. Anasema subhanahu wa ta'ala akizungumzia kwamba usiku aslan ni mrefu, akasema jalla jalalu, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika sisi tumekuteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Fasbir lihukmi rabbika wala tuti' minhum athiman au kafura, basi subiria hukumu ya Mola wako mlezi na usimtii miongoni mwao mwenye dhambi au mwenye kufuru. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, na likumbuke jina Mola wako mlezi asubuhi na jioni. Wa minal layli, hebu semeni wa minal layli, wa minal layli, wa minal layli, wa minal layli fasjud lahu, msujudie. Umsujudie kwa sala gani? Nataka jibu. Umsujudie kwa sala gani? Qiyam. Wasabbihu laylan tawila. Nani aliyeumba usiku? Nani aliyeumba usiku? Aliyeumba anakuambia hivi, na usiku msujudie yeye, na umtakase usiku wakati mrefu. Wallahi, ni mtu mmoja peke yake atakayehisi kwamba kweli usiku ni mrefu, yule anayeamka kusali qiyam. Na kila anayelala na akakoroma usiku, basi huyo hawezi kupata urefu wa usiku kama alivyo. Naum, usingizi wake unakuwa sio wa kubarikiwa. Lakini nakwambia Muislamu, usiku unakuwa mrefu pamoja na qiyam. Mwambie mwenzako huyo karibu yako, mwambie kumbe usiku unakuwa mrefu ukisali qiyam. Mwambie anza kusali qiyam. Mwambie wa karibu yako, mwambie, mpe mawaidha, mpe mawaidha huyu, mpe mawaidha, mwambie. Yani wewe mwambie kama vile umpata habari kubwa sana. Kumbe shekhe, kumbe usiku unakuwa mrefu ukisali qiyamu shekhe. Acha mchezo, sali qiyam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema lailan tawila, usiku mrefu. Usiku mrefu unakuwa pamoja na qiyam. Alafu achana hao wanaolala, wanaoacha kusali qiyam. Qiyam, nakwambia, nauliza swali, ukiwa una kazi moja ngumu sana ukaiweza, zilizobaki zitakuwa rahisi au sio rahisi? Qiyamu ngumu au sio ngumu? Ukiiweza, alfajiri itakuchezea, dhuhuri, magharibi, isha, itakuwa rahisi. Swali qiyam, sema inshallah. Inna haula, achana hao wasiosali, achana nao. Wewe umeingia humu katika college, katika university ya qiyam, University of Qiyam Layl. Inna haula yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Kwa hakika watu hawa wanapenda maisha ya kidunia, ndio maana wakalala ili kesho lazima akapigania yale mamilioni, akampiga ndugu yake kisu kwa ajili ya urithi. Dunia dunia, amfikishe baba yake mahakamani kwa sababu ya kit'a cha ardhi au kipande cha ardhi. Amfikishe mama yake kwa mahakamani kwa sababu mama amemkatalia asiolewe na Saidi. Amsimamishe baba yake mahakamani pamoja na walaji madrugs na manani pale mbele ya aseme ma huyu baba huyu amenikatalia nisimuoe Zulekha, mbele ya majambazi. Dunia dunia dunia. Inna haula yuhibbuna alajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Hakika hao watu wanapenda maisha ya dunia na wanaiacha, wanaisahau, wanaacha nyuma yao siku nzito, siku nzito, siku nzito. Katika uzito wake mama yako atakukimbia na utamkimbia mama yako, inakutosha mawaidha hayo tu.
Ufikirie mama, maana hakuna kama mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Kwenye kanga pale, nani kama mama? Unaivaa tu. Pilipili iko shambani ya kuwashia nini? Nani kama mama? Nani kama mama? Si mithali ya Kiswahili hiyo? Sasa huyo huyo atakukimbia siku ya Kiyama, huyo huyo. Si wataji wengine, mfikirie mama. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumesema qiyam, na kuna watu wengine wanaisali qiyam, najua wako hapa, wanaisali qiyam kama inavyotakiwa, wanamlilia Mwenyezi Mungu usiku machozi, wanaroanisha ndevu zao, wanaroanisha hijabu zao, wakisimama mbele ya Allah wakimwomba dua khaufan wa tamaa, kwa hofu na kutumaini mema, wanasali qiyam. Sasa nasiha ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuamka qiyam, na kupeni program, mkiifuata mtasali qiyam, msipoifuata itakuwa vigumu kusali qiyam. Daima ninasema kuna misitari miwili. Kuna mstari watu wa kwanza watu wamesimama, na kuna mstari wa pili uliochelewa. Uambiwe sasa hivi wewe upo katika mstari wa pili na watu wa mstari wa kwanza ndio wanaokwenda peponi. Utafanya nini? Utafanya nini? Utajitahidi kuwa nao au hautojitahidi? Kwa nini hawa wamekuwa watu wa peponi? Kwa nini mimi si niko pamoja na hawa? Yaani angalia, mtu siku moja anakwenda msikitini,